Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea ukingoni na dirisha la usajili lililochelewa kufunguliwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, Dar es Salaam Young Africans imepanga kusafisha kikosi chake kwa kufanya usajili wa nguvu ili kuhakikisha msimu ujao wanaurejesha ubingwa wa VPL Jangwani uliopotelea Msimbazi. Hadi sasa imefahamika kuwa Dar es Salaam Young Africans itawaonyesha njia ya wachezaji 9 na kusajili wengine 9 ili kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Tetesi zinadai kuwa wanamnyatia nyota wao aliyetimkia Simba Sports Club Gadiel Michael ambaye anaonekana hana nafasi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni Waziri Junior wa Mbao FC ambaye hadi sasa ameweza kufunga magoli 11 ya VPL, huku pia wakidaiwa kumtaka kinda wao waliomlea wenyewe anayetisha kwa ufungaji VPL kwa wazawa Yusufu Mhilu anayekipiga Kagera Sugar. Miongoni mwa wachezaji waliopo kwenye orodha ya wale ambao wapo mashakani kutemwa na Dar es Salaam Young Africans mara baada ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kukamilika ni pamoja na David Molinga ambaye anatajwa kuhitajika Morocco katika timu ya RS Berkane. Mchezaji mwingine ni Adeyum Saleh, Rafael Daudi Loti, Yikpe Gislain ambaye pia naye mashabiki walimkataa mapema sana. Mchezaji mwingine ni Eric Kabamba, Tarik Seif Kiakala ambaye alisajiliwa kwa mkataba mfupi akitokea nchini Misri. Mwingine ni beki Ali Ali, Andrew Vincent Dante ambaye naye alishuka kiwango kwa kukaa benchi sana baada ya kuwa na mgogoro na uongozi wa klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji mwingine ni Ali Mtoni Sonso ambaye naye alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi sana akitokea Lipuli FC ya mjini Iringa. Yanga kwa msimu huu wa 2019-2020 wamekosa nafasi zote za uwakilishi wa nchi kimataifa kutokana na kukosa ubingwa. Hivyo wanajipanga kufanya usajili wa nguvu ili kurejesha hadhi yao tena kimataifa.